Nataka nikwambie kwamba duniani hapa unahitaji mafundisho ya kukutengeneza uwe ni mtu wa thamani. Duniani unahitaji mafundisho ya kukufanya uwe thamani. Maisha yako hapa duniani unahitaji mafundisho ya kurejesha mvuto wako. Hapa duniani sio kila fundisho unalolisikia lina thamani au litakusaidia. Usipokuwa makini na mafundisho utajikuta umechanganyikiwa, umeumia na mwisho wa mwisho unakuja kujuta hapa duniani. Maisha yako usikubali kusikiliza vitu vinavyokufanya mnyonge. Maisha yako hapa duniani usikubali kusikiliza mafundisho yanayokufanya uogope. Hapa duniani usikubali kusikiliza mafundisho yanayokufanya ushindwe kupata chochote unachokihitaji. Una uwezo wa kupata chochote, mimi nina uhakika huo, kwa sababu ni watu wengi wamefanikiwa, kwa nini wewe usifanikiwe? Ni watu wengi wamestawi, kwa nini wewe usitawi? Ni watu wengi wanadumu kwenye mahusiano, kwa nini wewe usidumu? Kuna tatizo gani? Ni watu wengi wanawarudisha ex zao, kwa nini wewe usimrudishe? Ni watu wengi wanapata wachumba sahihi mpaka leo wanafuraha kwenye mahusiano. Wewe kuna tatizo gani kwenye maisha yako? Maisha yako usipambane sana kutafuta matokeo, ila pambana sana kujua chanzo, ili kikishaondoka na maisha yako yanakuwa ya thamani. Ndio maana unapofuatilia mafundisho yenye nguvu ya kukufanya jasiri na kujua ukweli, yanakuimarisha na kutoteteleka, na maamuzi ya maisha yako yatakuwa na nguvu kulingana na mafundisho. Utaweza kufanikiwa kulingana na mafundisho. Una uwezo wa kustawi kulingana na mafundisho. Una uwezo wa kuwa mtu bora na wa thamani kulingana na mafundisho. Leo nataka nikuulize, je, unajifunza nini kwenye maisha yako? Leo na mimi nakufundisha kwamba una uwezo wa kupata chochote. Watu waliofanikiwa wakafika mbali sasa hivi ni mabilionea, sasa hivi ni matajiri, sasa hivi wana mahusiano mazuri kuliko kawaida, wanaenjoy kila siku, wana macho kama ya kwako, wana nguvu kama za kwako. Na muda mwingine wao walipitia maisha magumu na vitu vigumu. Lakini je, kwenye hii process ni mambo gani? Ni watu gani uliruhusu kwenye maisha yako ambao wakakuharibia? Ndio maana hapa duniani lazima uchunguze. Sio kila mtu ni rafiki yako, sio kila mtu ni wa kuweka karibu. Kuna wengine wanakuja kwa sura ya mbuzi, kwa sura ya kondoo, kumbe ndani ni mbwa mwitu. Kuna watu wengine wanakuja kwenye sura ya utakatifu na unyenyekevu, kumbe wanakuja kukuumiza kwenye mapenzi. Kuna watu wengine wamebeba sura ya utiifu na kujiweka hapo kwenye maisha yako, kumbe wamekuja kutengeneza structure mbaya kwenye maisha yako. Muda mwingine lazima uchunguze kila mtu anayekuja karibu yako, lazima ujiulize mara mbili mbili, huyu nimpe nafasi nisimpe? Huyu ana mchango gani kwenye maisha yangu? Huyu nimeweka mipaka. Kwa ndio maana jichunguze, jiangalie. Usiwe ni mtu wa kujiachia, usiwe ni mtu wa kumwamini kila mtu, usiwe ni mtu wa kuamini hata ndugu yako. Wengine wanaweza watumiwe na adui ili watese maisha yako. Ndio maana unafundishwa hapa duniani usimwamini mtu yeyote. Unafundishwa hapa duniani usimnyenyekee mtu yeyote. Waheshimu sawa, sikatai. Wapende sawa, lakini usimwamini wala usimwogope mtu yeyote. Maisha yako yanahitaji ujasiri wa hali ya nguvu ili uweze kupita kwenye mambo magumu na mazito. Naamini hapa duniani kuna vitu vinakatisha tamaa, vitu vinachosha, vitu vinaumiza, vitu vinakufanya mnyonge. Muda mwingine ujihukumu, jione, mimi leo nakufa, lakini leo nataka nikwambie hautokufa. Nataka leo nikwambie hautoachwa. Nataka nikwambie leo una nguvu ya kuvuka chochote. Iwe ni hasara kubwa utaivuka, iwe umefilisiwa utavuka, iwe uliibiwa na mpenzi wako utakivuka hicho, uwe ulikataliwa hadi leo unatukanwa matusi ya nguoni utakivuka hicho, iwe imefikia hatoto una watoto lakini watoto hawawi ni baraka kwenye maisha yako, hicho kitu utakivuka. Utakuwa mwenye nguvu sana, utastawi sana, utafanikiwa sana, utafika mbali sana, na chochote unachokihitaji leo ni siku yako ya kukipokea. Maisha yako hayahitaji kuishi bila uhakika. Leo nataka nikwambie, ukifuatilia tu maandiko matakatifu yanakwambia imani ni kuwa na uhakika. Leo ukitengeneza imani ya chochote, chochote kinawezekana. Hakuna jambo lisilowezekana hapa duniani. Maisha yako yana uwezo wa kupata chochote unachokihitaji, na leo ni siku yako ya kupokea chochote. Nakupa uhakika, maisha ni matokeo ya imani yako, matokeo ya mawazo yako, Matokeo ya nini una imani nacho kwenye maisha, ndio hicho hicho utapokea. Ukiwa na imani dhaifu utapokea kitu dhaifu. Ukiwa na imani kali ya kutoogopa chochote, utapokea vitu vya thamani, utaheshimika, utaogopwa na utafanikiwa kirahisi. Asante sana. See you on the next lesson.